Mheshimiwa Rais alitoa fedha nyingi sana kwa kuzitafuta yeye mwenyewe, lakini vile vile Mheshimiwa mbunge sasa akashawishi fedha zile alizozileta Dr. Samia Suluhu Hassan ziweze kumfikia jimboni kwake, lakini si tu jimboni kwake, lakini katika kata hii ili kujenga shule ile. Mheshimiwa Rais wetu alitoa fedha hizi kila wilaya walau kupata shule moja. Hapa ikapatikana hii na Mheshimiwa mbunge akaileta hapa kuja kutatua kero ya wanafunzi kutembea kwenda mbali kufata elimu. Mimi niseme kwa masikitiko, hapa kwenu ndio ambapo nimefika mpo nyuma kuliko maeneo mengine. Maeneo mengine nimekuta hadi wanaweka madirisha tayari. Maeneo mengine nimekuta madirisha yashafungwa, mwenyekiti, tayari, na fedha zote ziliingizwa siku hii moja nchi nzima. Kwa hiyo hapa kuna kazi ya kufanya usiku na mchana ili kuhakikisha majengo haya yanakamilika kwa wakati, na lengo lile la serikali hii ya awamu ya sita ya kuhakikisha sasa watoto wa kata hii ya Mheshimiwa Fute hawatembei tena kwenda mbali kwa ajili ya kufata elimu sekondari. Nchi nzima deadline ni tarehe 31 ya mwezi huu wa 10. Mimi deadline ile sitoibadilisha. Deadline itabaki ile ile ya tarehe 31. Na mimi naelekea Sumbawanga kwenye ziara ya katibu mkuu wa chama mkoa wa Rukwa. Bahati nzuri njia ni hii hii, na wakati wa kurudi mimi nitapita tena kuona tumefikia hatua gani. Waahidi ninapita hapa bila kupiga hodi, njia nimeshajionea mwenyekiti, nitakwambia tu nilifika, ili kuona hawa mafundi ambao wamepewa kazi na wao wamebana hela, maana nitumie neno wamebana hela, hawaweki nguvu ya kutosha ya kufanya kazi. Tuone je, wataendelea namna hiyo ama watabadili mwenendo wao kuanzia leo na kuanza kukimbizana. Lakini kiukweli tunaenda taratibu, tunamwangusha rais wetu, tunamwangusha mbunge wetu ambaye tena yeye ndiyo mshika ilani, ambayo haya yote yanayofanywa ni katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Nyinyi wananchi wa hapa mliwahi kuota mtakuwa mna sekondari leo hii inajengwa hapa? Na hata kama mliwahi kuiota mlihisi mngejichangisha wenyewe kujenga, si ndivyo? Lakini kilio chenu Dr. Samia alikisikia na kaleta fedha ya kujenga hapa. Sasa hatutoruhusu mtu achezee hizo fedha ama kuchelewesha mradi ambao umeletwa kwa ajili yenu, ambao uliahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Maelekezo yangu, mafundi waongezwe. Mafundi waongezwe, wajenge usiku na mchana. Maelekezo yangu, tarehe ni ile ile, haibadiliki.